Kuna mambo mazuri yanaweza kupatikana katika Beyond Polygamy, katika utekelezaji wa ukewenza. Mwanzo kabisa utapata mwenzako wa kukusaidia. Pia kama ni mwanamke, pengine mwanamume anataka kuoa, kuna ile social responsibility pia. Kuna wanawake wengine wamefiliwa na waume. Kuna wanawake wengine wamekosa wanaume. Kusema la hakika, mi naona kama wanawake tuko wengi zaidi kuliko wanaume. Mtu aking'ang'ania mume mmoja wake tu, lazima tuondoe hii selfishness. Inatakikana upendelee mwenzako unachokipenda wewe. Huyu mwanamume ana uwezo wa kuoa, lakini kwa sababu mi nataka wewe wangu peke yangu, sitakubali aoe. Kwa nini? Kwa sababu nataka uwe peke yako. Hiyo ni katika selfishness. So tupendane. Ukiona mwenzako hana, kwa nini ule mwanamume asiweze? Na ana uwezo, na anaweza kutekeleza kwa mipaka Mwenyezi Mungu. Anaweza kufanya usawa, anaweza kufanya nani, aweza kutekeleza inavyopaswa. Uadilifu. Uadilifu ndio muhimu, na anao uwezo wa kuangalia wake wawili. Basi jamani, tusiwe hivyo, tukubali, kwa sababu wengine wetu wanatamani kuwa na mume pia, lakini wanaume ni kidogo ambao wenye kuweza kuwa na kutekeleza haya mambo.
Kweli.